Sikiliza nikwambie mwana Mungu. Upendo haimaanishi kwamba mtu asiongee. Upendo haimaanishi kwamba usikemee. Upendo haimaanishi kwamba usikatae. Kuna vitu utavikataa dhahiri, kuna watu utakinzana nao. Haimaanishi kwamba una chuki. Paulo anasema nikamwambia Kefa uso kwa uso, wewe ni mnafiki. Walivyokuja Wayahudi ukaacha kula na Wayunani. Wakati Wayahudi hawapo ulikula na nini? Na wenye dhambi na Wayunani. Wewe ni mnafiki. Akasema nikamwambia Kefa uso, uacha unafiki. Lakini Paulo ni mtu aliyotufundisha upendo. Haijalishi kwamba, haimaanishi kwamba nikiwa na upendo sitakwambia kwamba Nuru, sipendi njia, sitaki ulichofanya. Mwenye upendo anakemea, mwenye upendo anaonya, mwenye upendo anakaripia. Mwenye hila, mwenye chuki ananuna. Hakwambii, alafu yani ndo basi mshafarakana. Haongei kwa sababu ana donge. Na ukitaka kuishi na mtu mwenye upendo, mara nyingi yeye kazi yake kutoa. Kinachoingia lazima kwa, yani halali nacho. Friji haligandishi kwa sababu moyo wake haurundiki. Huyo mtu lazima atembee na nguvu za Mungu.